Na familia ya mwendazake Wakili Paul Gicheru sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa huku ikielezea kushangazwa na kifo chake cha ghafla. Familia hiyo imeelezea majonzi ya kuondokewa na mtu aliyemtaja kuwa karibu sana kwao. Mwanahabari wetu John Wanyama alizuru nyumbani kwao mjini Eldoret na kutuandalia taarifa hii.
Wingu la simanzi limetanda nyumbani kwa mamake Paul Gicheru mtaa wa Annex mjini Eldoret. Familia hii ikiomboleza kifo cha ghafla cha wakili huyo aliyepatikana amefariki nyumbani kwake mtaa wa Karen, Nairobi.
Mimi nataka apelekwe apasuliwe waone ni nini. Kuona mtu anaanguka tu bure hivyo sio rahisi. Sio rahisi. Na kukua mgonjwa sio rahisi. Kuna kitu alipewa.
Kwa sababu on Friday tuliongea naye last Friday. Nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia ako mzima na hana shida. Akaniuliza mnaenda kuona mama? Nikamwambia tunaendanga. Ndugu yetu hakukuanga na maneno mingi, alikuwa tu anatakanga kujua hali ya mama inaendeleaje, tunaendeleaje.
Mamake anasema alisikitishwa sana, kwani hata taarifa za kifo cha mwanawe aliambiwa tu na jirani.
Ndio nasikia ripoti ya asubuhi, jirani huyu.
Mtu tu hawezi patikana tu amefariki kwa nyumba bila pengine kujua ni nini kimesababisha. So but for now tunaruhusu serikali iweze kufanya uchunguzi wake.
Familia hii sasa ikitaka uchunguzi wa kina kufanywa kubaini chanzo cha kifo chake.
Hii mambo ya Hague venye ilikuja, aliwekewa vikwazo, hakuwa anakuja often Eldoret.
Siku ile alishida heki ndio alijenga hii plot. Hata na ingine amemwaga mawe, alitaka kuja jenga ghorofa.
Mamake Gicheru sasa anasisitiza mwili wa marehemu ufanyiwe upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo chake na majibu ya maswali mengi aliyonayo moyoni. Familia ya mwendazake wakili Paul Gicheru wanalilia haki na wanaitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini ni nini kilichosababisha kifo chake. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.